Na mtazamaji wa Africa TV2, kwa mara nyingine tena nikukaribishe kuendelea kupata mwongozo wa maisha kama ambavyo Africa TV2 kauli mbiu yetu inasema ni mwongozo wa maisha. Kwa hivyo tunaendelea kupewa mwongozo hapa na Sheikh Twalib kuhusiana na masuala mbalimbali yanayohusiana na dini yetu. Karibu sana. Nafahamu tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa hivyo pia tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala azikubali funga zetu na funga hizi ziwe sababu za sisi kukutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peponi. Karibu sana. Hii ni dakika 30 ambayo tunakwenda kuzungumzia kuhusiana na dini iliyonyooka. Kipindi chetu kinakwenda kwa jina la Dini Iliyonyooka, na Sheikh Twalib katika Dini Iliyonyooka anatupitisha mimi na wewe tuweze kujivunia kuhusiana na Uislamu, na ndio maana ndani yake kuna uzuri wa Uislamu. Tulipata kuzungumza vipindi vilivyopita kuhusiana na baadhi ya vitu muhimu ili dini inyooke viwe na vitu vya namna gani, ikiwemo tabia njema. Tayari tulishatoka kwenye tabia njema, sasa tupo katika kipengele cha uadilifu. Kipindi kilichopita kama utakumbuka tulizungumzia kuhusiana na uadilifu ni nini, waasisi wa uadilifu, lakini pia mahakama ni miongoni mwa kitu ambacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikiasisi na mpaka leo dunia tunaitumia hii. Maana yake Mtume pamoja na Uislamu walikuwa wanataka dunia iwe katika uadilifu. Lakini Sheikh Twalib, miongoni mwa uadilifu ili uonekane ama usionekane tu, bali kuonekane pale kuna uadilifu ndani yake, lazima kuwe na haki. Haki za binadamu, haki za wanadamu. Uislamu unatazama vipi haki za wanadamu kwenye suala zima la uadilifu? Karibu tuanzie hapo Sheikh Twalib.
Baada bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baad. Katika lengo kubwa na mlengwa wa kwanza ulimwenguni ni mwanadamu, mlengwa katika kupewa haki zake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema walaqad karramna bani adam, hakika tumemtukuza binadamu maeneo mbalimbali, baharini, nchini, wapi wapi, kila eneo, kwa maana awe na haki maalum.
Naam.
Ndio utaona sharia yote ya Kiislamu iko katika maweko hayo mawili: kutekeleza masilahi kwa wananchi, kutekeleza maslahi kwa raia na kuondoshea maovu na madhara na maharibifu. Kwa hivyo sharia yote ya Kiislamu na lengo kinacholengwa zaidi masalihul ibad fi kulli zamanin wa makan, maslahi endelevu ya watu wote, tena bila ubaguzi. Kwa hivyo hili hasa ndio lengo hasa la kumleta mwanadamu duniani, kaletwa awe mtawala kama tulivyosema, inni ja'ilun fil ardi khalifa, lakini kawekewa misingi maalumu ya kumtunza utu wake.
Naam.
Ndio tukataja pale mwanzo katika kipindi kilichopita mambo ya mahakama na mambo ya ushahidi, ili watu wasije wakadhulumiana. Anasema sallallahu alaihi wasallam, lau watu waliachwa tu na madai yao hivi hivi bila ushahidi, watu wakalichukua haki za watu na mali zao, pasingekuwa na chochote. Lakini albayina ala almuddai walyaminu ala man ankar, anausema ameibiwa nini, basi alete ushahidi, na mwingine kama anakanusha ape, na vifuate haki mbalimbali. Sasa hapa tunaingia sasa katika haki za binadamu. Mwanadamu ana haki nyingi, tutataja moja baada ya nyingine, lakini kiujumla mwanadamu huyu ana vitu vinaitwa hurriyat, uhuru. Ana uhuru wa kijamii na kiuchumi na kiutawala. Kwanza ana haki ya kuishi eneo analolitaka, ana haki ya kumiliki, ana haki ya elimu, ana haki ya dini, ana haki ya kuzungumza, ana haki ya kwa hivyo ziko hukuki nyingi.
Sheikh Twalib, wakati umezungumza kama uliona ninatabasamu. Hizi ni haki za wanadamu ambazo tunasoma kwenye vitabu. Watoto wanafundishwa mashuleni. Sasa wakati natabasamu kwamba hivi vitu kumbe vilikuwepo tangu enzi, yani na vipo katika Uislamu. Tunaona kama vitu vipya Sheikh Twalib, na ndio maana nimetabasamu hapa wakati tunazungumza.
Vitu hivi vipo ndo asli, na nimevizungumza kwa sababu havizungumzwi.
Subhanallah.
Nimezungumza kwa sababu si mara nyingi watu kuvizungumza, mpaka wanaudhania Uislamu unavunja haki za binadamu.
Ndio, ndio,
Nadhani unasikia kama tulivyosema kipindi kilichopita, watu wanadhani kwamba Uislamu ndio unavunja haki za wanawake, kumbe ndio ulionyanyua wanawake.
ndio, ndio.
Ehe. Kwa hivyo vile haki za binadamu hizo zimewekwa katika maweko matatu: Uislamu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye alikuwa ni mtawala.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tumesema katika jamii, katika uchumi na utawala wenyewe, utawala bora manake. Unaona, wala hatukusudii kwamba utawala fulani katika nchi fulani, hapana.
Nazungumzia utawala bora.
Tunazungumzia kiujumla.
Naam.
Kwa hivyo kwanza tunasema kwamba binadamu huyu Mwenyezi Mungu kwa sababu kamtukuza na kaambiwa aishi kwa ihsani na wema na ujirani, tunasema kwanza huyu ana haki ya maisha, ndio haqul haya, hiyo namba moja, kwamba ana haki ya kuishi katika nchi yoyote, mkoa wowote, tarafa yoyote. Ndio maana unaona Watanzania wako mpaka Brazil, tena Brazil yenyewe shamba.
Bado sio Brazil tu. Ali Bombe yuko.
Ukienda Bombay yenyewe tena shamba, ukienda Chicago yenyewe tena shamba. Naona? Kwa hiyo na ile inaitwa haqul haya. Ndugu zangu watukufu watazamaji, haya ni mambo ameasisi Bwana Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam katika nchi yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Palikuwa na uhuru wa kuishi mtu yoyote, na ana uhuru katika ile nchi anayoishi kuchagua dini anayotaka,
Wala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwabana.
hakuwa bana. Sasa kabla sijenda huko,
Ndio.
huyu kishakuwa mwanadamu, huyu mwanadamu si anataka kula, anataka kunywa, anataka kuoa, anataka kulala, anataka matibabu, anataka vitu tunasema mutatalabati alhaya au almaisha, vitu vya lazima vya msingi katika maisha.
Taka kulala.
Kwa hivyo kinaanza cha kwanza, anaambiwa wewe katika huquq al-insan na kila za binadamu na uhuru katika Uislamu, tunaambia una haki ya kumiliki. Ushakuwa binadamu una uhuru wa kuishi, linafuata lazima umiliki. Maana yake nini? Uwe na biashara, uwe wewe ni mwanafunzi au umeajiriwa au umewaajiri watu.
Uishi.
Hii nasema hakul milki, almilkiya alfardiya, kwa maana asivuke tu mipaka aliyoiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mfano akafanya mambo ya riba, wizi, ujambazi, ghish na mengine yanakataliwa. Sasa hii ndio tunasema jamii hii. Hii ndio jamii. Unaona? Kwa hivyo huyu anayo haki tumesema ya kuishi nchi yoyote mahali popote, lakini anahitaji maisha, anataka kula, kuvaa na kunywa. Kwa hivyo inachofuatia hapo namba mbili tunasema kuna haki milkia fardia. Anaweza akamiliki duka, nyumba, kiwanja kutokana na taratibu za nchi. Hayo yapo na ndio katufundisha
Manake ni kumiliki lakini bila kuvunja sheria.
bila kuvunja sheria, na awe dini yoyote.
Naam.
Ndio maana Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, wa in janahu lisilmi fajnah laha, wakikimbilia wanataka amani na utulivu, ingia nao mikataba ya amani, waishi katika nchi na hivi na hivi. Kwa hivyo hili ni jambo muhimu sana katika maisha. Sasa tuingie hapa katika hukuki milkia fardia na mtu anavyoishi mtu, kwamba hapa kwa upande wa Muislamu sasa, Muislamu anaruhusiwa kumiliki mali katika njia za halali.
Naam.
Unaona? Nadhani hata dini nyingine hivyo hivyo, lakini kuna baadhi ya mambo anawekewa asije akavuka ile mipaka
Akavunja sheria.
akavunja sheria.
Tayeb.
Kwanza katika ajira, anapoajiri watu Ahakikishe anawalipa mishahara
Huyu mwajiri.
yule mwajiri. Maana sasa tuko katika mlango uhuru na haki za binadamu kuishi na kununua na kuuza na kuajiri na kuajiriwa.
Tayib, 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 tayib.
Ikiwa kaajiri, basi asitumie ule utajiri wake au wadhifa wake au mamlaka yake kuwakandamiza wengine. Kwa mfano, mtu anafika miezi mitatu minne, hakuna sababu za msingi, hajalipwa mshahara. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, walipeni mishahara yao kabla halijakauka jasho lao.
Jasho. Naam.
Hii ndio misingi ya demokrasia aliyotuwekea Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sawa sawa.
Na akasema kwa wale watumishi wako au wafanyakazi wako, usiwatume kiasi ya zaidi ya uwezo wake mtu. Kama labda binadamu anaweza kufanya kazi masaa 10, basi yawe 10. Kama anaweza kufanya 8, basi aweke 8. Na kutumia lugha iliyokuwa nzuri katika kazi kwa wewe ulioajiriwa na ajiriwa. Vile vile huyu alioajiriwa hana ruhusa kwenda kinyume na ule mkataba mwajiri wake. Umeambiwa uingie saa 1 asubuhi kazini mpaka saa 10 mathalan, basi saa 1 mpaka saa 10. Ama kufika saa 7:30 au saa 5, mfanya sababu akatoka mpaka masaa ndo akarudi, ule mshahara anaopokea unakuwa ni haramu.
Manake amekwenda kinyume na utaratibu walokubaliana.
Kinyume.
Sheikh Twalib, tuweke nukta hapo. Ni moja kati ya sehemu nzuri ambayo tunapaswa kufahamu. Kuna waajiri wengi wanatazama Africa TV2, lakini pia kuna waajiriwa wengi pia wanatazama Africa TV2. Kwa hiyo twende mapumziko ili kumeza mate ya akili. Tukirudi hapa, Sheikh Twalib ataendelea kutufafanulia mwajiri na mwajiriwa. Tupo katika kipengele cha haki za binadamu. Hii ni dini iliyonyooka. Mimi naitwa Ibu Mgema. Tunakwenda mapumziko alafu tutarejea. Baada ya mapumziko mafupi hayo ambayo umetoka kuyapata, ni kukaribisha tena kwa mara nyingine kuendelea kutazama kipindi pendwa kabisa, kipindi bora, kipindi ambacho kinakujia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama hivi basi, umekaa umetulia hapo, unavuta nyinadi zako, lakini unamsikiliza Sheikh Twalib taratibu. Sheikh Twalib yeye ni mwalimu, mimi napenda kumuita mwalimu kwa sababu anazungumza na unamuelewa. Hii ni tofauti, kuna baadhi ya watu wakizungumza huwaelewi ama inachukua muda kuwaelewa, lakini binafsi najivunia kuwa na Sheikh Twalib katika viti hivi kwa sababu mbali ya elimu anayotoa, lakini imekuwa ni mwalimu wangu. Sasa napata darasa kubwa, Allah muhifadhi.
Amin.
Tumekuja kwenye suala zima la muajiri na muajiriwa.
Na mwajiriwa.
Manake umekubaliana, ulitoa mfano mzuri na hata wafanyakazi wa Africa TV2 akina Idrisa, sikilizeni hii. Mmekubaliana muende uingie saa 1, ukaja saa 3, alafu ukapokea mshahara. Ule mshahara kwako si halali. Tuendelee hapo mwalimu.
Naam, baada ya hapo kwamba lazima kwanza tujue kwanza kufanya kazi ni ibada. Hili kwanza watu wote wajue, na ni lazima kila mmoja afanye kazi, atafute tonge yake ya maisha kihalali.
Tayib.
Ikishajulikana hili sasa, tutaingia katika yale masharti. Ujue pale hata akifa kazini mtu yuko katika thawabu,
Na
yuko katika thawabu na ni sababu ya kwenda peponi.
Sheikh Twalib, Allah akujalie. Kuna mifuko mingi iko nachokizungumza sasa hivi. Kuna mfuko wa wafanyakazi hapa Tanzania unaitwa WCF ambao unalinda haki za wafanyakazi wakiumia. Unaweza kusema kama walimsoma Mtume.
Hii misingi yote nitakupa historia kwa nini yakawa mageni sana haya.
Naam.
Leo tukiyazungumza katika Uislamu watu wasema kumbe alikuwepo awal mara ya kwanza mtu anasikia. La, hayo ni matatizo yalitokea kwetu sisi Waislamu karne za nyuma, wakaacha yale mambo yao, wakaja watu waso. Hiyo ni karne 8 za Spain, Andalus, hadhara zote na maendeleo za Kiislamu zinajulikana miaka 800. Udaktari, handasa, ukandarasi, umeme, kila kitu, mashule na historia inashuhudia hiyo. Walivyoingia katika migogoro wenyewe kwa wenyewe, ndio nakutolea sababu kwa nini ikawa wakaacha hizi elimu, wale wale wanafunzi wakuja kufundisha kutoka Europe, Spain yenyewe, Ufaransa, Majar, hapo wanakopoita Bulgaria, ile ni Ureno, ushaona, walichukua zile ilmu.
Naam. Sawa.
Hawa wakaingia katika starehe za dunia, hawa wakachukua ilmu wakaziendeleza. Sasa unayaona haya yanatoka magharibi,
Yanakuja kwetu.
kumbe yalikuwa kwetu yakaenda kule.
Subhanallah.
Hii ndiyo sababu. Wa idha aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha. Jana tulisema Mungu akataka kuangamiza watu kwa nyima elimu, ni asema wale wastarehe watu ndio sababu.
Naam.
Amarna mutrafiha fafasaqu fiha fahaqa alaiha alqawl fadammarnaha tadmira. Baadaye anakuja tadmira hii, si lazima ya kuua, elimu kuondoka, thakafa kuondoka na taratibu. Kwa hivyo turudi pale katika nukta yetu ya mwajiri na mwajiriwa, tukasema kwanza swala zima la kazi ni ibada.
Mwajiri na naam.
Alipita kijana mmoja mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, ana misuli, tunasema wale mabouncer manake, akikanyaga ardhi inatingishika kwa ule misuli yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Masahaba akasema mashaallah, nguvu zile akazitumia katika jihadi. Mtume akasema kwani yule hana baba na mama? Akasema vile anakwenda kazini kumtafutia babake riziki na mzazi wake. Asa basi yuko katika jihadi kubwa zaidi ya hili, ibada kubwa zaidi ile kwenda kazini kutafuta riziki.
Subhanallah. Yani ile kwenda kutafuta risi kwa ajili ya wazee wake, ibada zaidi kuliko kwenda kwenye jihad.
Naam.
Naam.
Sasa tukiingia pale katika ile nukta yetu ya mwajiri, tulisema kwanza mwajiri amlipe mwajiriwa kabla hajakauka jasho lake, lakini kutakuwa na maelekezo na mkataba unaruhusiwa. Hii asili ya mkataba kazini na hii mikataba tuielezee hapa kwanza, naona, na hii ndio ile tulielezea kwamba tukasema sasa hivi tunazungumzia nini? Jamii, haki za binadamu katika jamii.
Haki za binadamu. Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema almuslimuna inda shurutihim, Waislamu masharti yao wanaowekeana yanakubaliwa. Kwa hivyo hata sio kwa Waislamu kikazi, isipokuwa sharti msifanye halali haram, haram halal.
Na haram halal. Naam.
Kwa hivyo swala la mikataba lipo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya mkataba pale Hudaibia, watu tunajua alivyoingia Makka, alivyoingia Madina, alivyohamia, aliwakuta makabila ya Mayahudi, akafanya mkataba wa amani, vipengele 12 vipo, unaona. Kwa hivyo swala kwanza la makampuni na mataasisi kuweka mikataba na nchi kuambia watu wana mikataba ni jambo zuri na jambo halali, linafaa, maanake tujulikane mipaka yetu. Kwa hilo la kwanza. La pili, tunapoingia tukianzia kwa mwajiri, kama tulivyosema, ubinadamu, utu, huruma, naona, na makubaliano yale tulisema ya kulipwa. Lakini tuje kwa huyu ambaye ameajiriwa, tumesema masaa tuliokubaliana na yule mwajiriwa yawe yale yale, masaa 8 kwa siku au 10 kwa siku, aje afanye kazi kwa masaa hayo, asitoroke.
Mwajiri.
Akitoroka anafanya masaa 3 au anafanya ujanja mwingine, anaandika jina fulani, anatoa chochote kumpa yule karani, huyo anapokea mshahara wa haramu, na matokeo yake kile anachokila kinakuwa haramu, damu yake ni haramu. Anapokutana na mke wake kimwili, kinachozaliwa ndo anakuwa anaitwa mtoto wa haramu.
Subhanallah.
Watu hawajajua hii, watu wengi wanadhani mtoto wa haramu ni mtoto wa zinaa.
Naam.
Tofauti. Mtoto wa zinaa tofauti na mtoto wa haramu tofauti.
Mtoto haramu anakuja hapo, mtu anakula haramu katika kazi zake, kwamba makubaliano sahihi ni haya, alafu anaepo. Lakini vile vile huyu mtu anaikhini dini yake, anakwenda kinyume. Mathalan sisi kama tumekuweka pale kazi yako mathalan kuangalia mambo ya umeme, baada ya miaka miwili na utakuwa mwanachuoni mkubwa katika umeme, utatusaidia sisi katika maeneo kinchi, kiwilaya, kidini. Ikishakuwa huonekani, hupatikani, yani ilmu ile inarudi chini. Kwa hivyo kuna madhara makubwa sana hapa na kati ya mwajiri na mwajiriwa, kwa yule ambaye hafati, na yule vile vile tajiri ambaye ameajiri watu akaenda kinyume na wale na kutowalipa zile hela zilizobakia au nini hivi, au makubaliano baada ya miaka fulani yakawa hayakufanyika, na yeye anakula haramu.
Na ni haki za binadamu ndizo kipengele ambacho tunakichanganua, na katika hili kwenye haki za binadamu hapa tumekwenda kulitazama suala zima kuhusiana na mwajiri na mwajiriwa, ndio kipengele ambacho Sheikh ametoka kukizungumzia. Lakini tupo katika kipindi kile kile, dini iliyonyoka, uzuri wa Uislamu. Tumemaliza kipengele cha tabia, tulishakizungumzia, bila shaka umefaidika, na sasa hivi tupo katika kipengele cha uadilifu. Tumetazama uadilifu ni nini, na kwenye uadilifu ndani yake tupo katika kipengele kimoja kati ya vingi ambavyo Sheikh anasema vipo hapa, haki za binadamu. Lakini kwenye kipengele hiki kuna mengi yamechanganua, ikiwemo suala la mwajiri na mwajiriwa, na yapo mengi. Cha kufanya tu ni kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kutupa hii neema ya pumzi ambayo tunayo, ili Sheikh Twalibu tuendelee kupata elimu bure kutoka kwake. Na mimi na wewe kazi yetu ni kumwombea dua Sheikh Twalibu, hiki anachokifanya Allah amjalie katika mizani yake ya kheri.
Amin,
Siku moja aje kusimulia Firdausi kwamba siku moja mimi nilikaa Africa TV2 pale nikawa natoa darasa kubwa.
amin, amin,
Sheikh Twalibu, mimi nikushukuru sana, hakika somo limekuwa zuri.
amin,
Mimi naomba kukuche tu, Allah ajalie tukutane tena hapa kwenye kiti hiki tuendelee kupata elimu.
amin, amin, amin.
Mimi naitwa Ebu Mgema, mpaka wakati mwingine endelea kutazama Africa TV2, mwongozo wa maisha. Kwa heri kwa